Yeah.
Naam, uko nami Fahad nikiwa hapa na Hassan Nasoro aka Mafoto.
Na Hassan Mafo. Mafoto baby, mzee kwa chinja.
Yeah, karibu sana Mafoto.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana. Ni muda mrefu kidogo, karibia wiki moja na kitu hivi hatujaonana. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea message sana, mbona jamani mmekimbia tena? Kidogo hawakujua kidogo tulikuwa na majukumu kidogo na muda pia kidogo ulikuwa umebana kidogo.
Vitu vingi ambao
Ya, lakini so far tumekutana hapa tena, tunakaribisha tena katika siku nyingine tena, ni wiki nyingine tena tunakutana hapa kuweza kufahamishana, kujushana yale ambayo yamejiri katika ulimwengu, dunia inazunguka hivyo, mambo mengi sana yamejiri katika kipindi hiki. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuweza kukupa habari yale ambayo yamejiri na kuangalia kitu gani ambacho tutazungumza katika siku ya leo. Basi tutakuwa tunashare na nyinyi, au sio bana?
naam, kweli.
Yes.
Mafoto, kuna unasema Mwenyezi Mungu akimuumba binadamu anamuumba na zawadi. Kila binadamu na zawadi yake, na hii zawadi kila binadamu ana jinsi ya kuipokea. Unaelewa? Kuna watu wataichukua, wataipokea vizuri, watakaa nayo, wataifanyia kazi. Kuna watu wataichukua, wataitupa.
Ndio.
Wengine wataipokea, watajua kama hii ni zawadi yangu, wataweka ndani kama frame, haina kazi. Wengine wanaogopa kuitumia kwa sababu wanaona kuna watu wengine watawacheka, watasema vibaya. Zawadi hii Kiswahili tunaita kipaji.
Ah, kipaji.
Leo tunazungumza kipaji. Kwa nafikiri neno hili.
Kipaji ni talent.
Talent, ni talent.
Yeah, ni talent, yeah. Kipaji ni talent. Hivi ngoja kwanza kabla hapo.
Ni talent.
Katika maisha yako hivi usha kuzungumza Kiingereza afu kikakuaibisha au ishatokea unajifunza kitu ukaongea kitu ambacho siko?
Yeah, ni kweli. Mimi kusema kweli kwa experience yangu, nashukuru Mungu, watu nilikuwa nao wananizunguka ni watu wazuri sana. Maana hata nikikosea hawanionyeshi kama nimekosea, kwa sababu wanaona kama mimi naelewa kama najifunza, lakini wapo wanakucheka. Kwa hiyo kuna watu wanapata changamoto ya kujifunza lugha.
Ah.
Mtu akiongea kitu fulani akikosea, watu wakimcheka ana stop. Watu wanacheka, naona aibu. Maana
Nimekuwa nikifuatilia sana kwenye mijadala mbalimbali hasa katika mitandao ya kijamii. Umeona mtu akikosea kuandika Kiingereza, yani ndo ana trend siku hiyo. Sasa huko Twitter inaweza wanachukua ile tweet yako ile pale inatembea viral, inaenda watu wanaishia sana. Sisi tumekuwa na tabia hiyo. Yaani mtu akikosea kidogo kwenye kujifunza Kiingereza au kwenye kuongea, madam kuandika, kusema, yani tunaona mtu wa ajabu, lakini wenzetu kidogo hawana mambo kama hayo. Wanaamini kwamba huyu binadamu anakosea. Kipindi hiko nipo kazini, bosi wangu alinituma nimletee pasi, kuna material huwa tunapita nazo pale polisi pale. Sasa kipindi hiko sijui, maskini ya Mungu, mimi kila kitu naitikia tu ndio ndio, okay okay, ili
Unaitikia usione aibu yani.
nisione aibu. Yeye pia anajifunza, umeona. Sasa ile ongeaji yake ile sikumsikia vizuri, umeona. Kaka nilienda kuleta mashine ya kupulizia virusi vya corona. Yaani nilipofika hivi nametia, akaniambia nini, yani alishangaa.
Kacheka.
Nikamwambia, akaniambia aisee, hapa kweli kazi ipo. Umeona. Sasa kipindi hiko nilikuwa muoga sana, yani mtu akiongea Kiingereza hivi nasema natetemeka nini ya Rabbi, jasho linanitoka bro.
Anatetemeka.
Au sasa nilikuwa sitaki kujulikana kama sijui sasa.
Kweli.
Kasema mimi naitikia ndio. Naomba niletee sijui pasi, nataka kwenda hivi na sawa, ni karatasi tu hivi.
Yes.
Okay, okay, I'm coming.
Nikumbusha kuna siku moja nimeenda nimesafiri mna Thailand. So kuna sehemu tumeenda kwa ajili ya kupanda boat.
Ndio, ndio.
Sasa yule security alikuwa ananiongelesha lugha yao Kithai. Maana alikuwa ananiongelesha na mimi naitikia shai shai shai, manake ndio.
Ndio.
Sasa kila akiongea na mimi anaona naitikia. Sasa yeye akili yake anajua kama mimi pia ni Mtai.
Ndio, ndio.
Baadaye akaongea, sio kauliza kitu gani? Nikamjibu Kizungu, basi kacheka. Asema hujui kitu, kumbe wewe si Mtai, wewe ni mzungu. Kama mimi ni Mwarabu, bwana umenichanganya sana. Maana kuna sehemu tulikuwa tunaenda huku ni Watai peke yao na huku ni mimi nimeingizwa sehemu ya Watai kwa sababu nilikuwa namuitikia.
Yote.
Akafikiri mimi ni moja, ni Mtai.
Ni mtai yani.
Kwa hiyo akawa huyu bwana akanidanganya huyu, akawa anaitikia kumbe hajui chochote.
Okay, basi turudi katika kipaji ambacho kwa umezungumzia.
Yeah, so kuzungumzia kwa ajili ya kipaji, kila mtu ana kipaji chake.
Umeelewa?
Ndio.
Kipaji inaweza kukuletea hela nyingi sana.
Sana sana sana.
Maana inaweza kukubadilishia maisha yako. Kwa hiyo wewe unaona kitu gani inamfanya mtu ashindwe kutumia kipaji chake? Sio lazima uwe na biashara yako, sio lazima uwe independent kama kwa mfano unaimba au unachora au unafanya kitu fulani. Unaweza hata ukiwa umeajiriwa sehemu. Maana hata unaweza pia ukiwa umeajiriwa lakini unafanya vizuri ndani ya hii kampuni.
Ndio, kabisa.
Unaweza kushine. Kwa nini? Anazima ile mwanga wa mshumaa kwa ajili ya kuridhisha nafsi ya watu.
Ndio. Kwa upande wangu mimi wanasema kwamba samaki mkunje angali akiwa mbichi. Umeelewa eh? Na hivi vyote havitokei vitu kwa bahati nasibu. Na mimi nakubaliana na wewe kabisa, Mwenyezi Mungu kamjalia kila mtu kipaji katika hii dunia. Yaani hajakuumba bure, kuna kitu special ambacho wewe kinakutofautisha na watu wengine.
Lazima.
Umeelewa? Yaani hiyo iko hivyo. Umeona wachezaji mpira anaweza akacheza Cristiano Ronaldo, anaweza akacheza vizuri kuliko mchezaji mwingine. Huu position ya kipa anaweza kadaka kuliko kipa mwingine. Mwimba mziki anaweza kaimba kuliko. Yaani umekuwa ni tofauti, na ukiondoka wewe hakuna mtu ambaye anaweza akuwa kama wewe.
Hakuna, tofauti.
Sasa na nirudi pale niliposema kwamba samaki mkunje angali akiwa mbichi. Jamii zetu hasa za Kiafrika huku sisi hatuamini zaidi kwenye kipaji. Sisi tunaamini zaidi labda kwenye elimu. Soma uje kuwa kama fulani mwenzako. Umeelewa? Unaona mfano labda mtu anaendesha anapita na gari, labda umekaa hapa, unaona mwenzako huyu amesoma. Soma na uje kuendesha kitu gari. Lakini huyu mtoto ukimwangalia tangia udogo wake maskini labda anachora vizuri.
Anachora vizuri.
Labda anatengeneza magari, anaumba pale magari hivi. Yaani anatengeneza vizuri, unashangaa. Jamii ambayo tuko nayo sisi hapa haithamini kwenye kipaji.
Hawaelewi. Haithamini kwenye kipaji kweli.
Wao wanachoamini labda kwenye kusoma tu, umeelewa eh? Na bro, hizi trending, umeelewa?
Kufuata mkombo.
Mimi nakwambia kuna watu wana vipaji, yani kuna mtu tangia udogo wake labda anaimba, lakini mzazi yani anakuwa anaogopa, nikiimba mbele ya mama, mama atanipiga, nikiimba mbele ya baba, baba atanipiga, anaogopa maskini ya Mungu.
Anaogopa kweli.
Lakini sasa anakuja kujua yeye mpaka aanze kujitegemea, it's too late bro.
It's too late mpaka
Kama mzazi angekuwa maskini mwanangu, hebu labda nimpeleke katika shule za mimi unajua nimeanza mambo haya, lakini nimekuja kusomea vitu vingine tofauti.
tofauti.
Lakini kama jamii yangu ingenielewa, ingesema hebu jamaa tumbadilisheni huyu, kwa nini asiingie kwenye mambo ya habari habari na nini.
Maana
Leo hii ningekuwa ni mtu mwingine tofauti kabisa.
mimi siseme kwamba mtu asisome. Kusoma unasoma, lakini at the same time unaangalia wewe unapenda kitu gani, unaweza kwa kufanya kitu gani, unaweza kufanya kitu gani bora tofauti na watu wengine.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unapenda kuimba, okay, utaimba. Kama unaweza kutangaza, unaenda kwenye masehemu matangazo.
Ndio.
Kama unaweza kufanya chochote unafanya. Na pia mzazi, mimi naona bora amwangalie mtoto wake akiwa mdogo anapenda kitu gani, ila akiwa mkubwa akishamaliza masomo asipate shida kutafuta kazi.
Ndio.
Au hata wengine bro wanasoma wako shule, at the same time wanafanyia kazi kipaji yao.
Ndio. Ndio.
Umeona? Wanafanya kazi, kuna watoto bro wadogo hawajamaliza shule wanaingiza hela kushinda wazazi wao.
Kidogo.
Kwa nini?
Yeah.
Mzazi kaona mtoto wake ana shine wapi?
Ana shine, ndio.
Umeona?
Ukiangalia historia ya Diamond, alikuwa anapelekwa na mama yake studio kwenda kuimba. Leo yuko wapi? Ni mtu mwingine tofauti, kafanikiwa zaidi.
Ni mtu tofauti, kafanikiwa zaidi.
Wewe ukiwa na talent na mwenzako mwenye elimu, huyu anaweza kapewa kipaumbele zaidi kuliko wewe hapo. Kwanza inashangaa mtu unasoma, mtu unakuwa na degree 7. Kuna watu wanasoma Afrika, mtu ana degree, hata huo muda wa kuenjoy maisha uko wapi bro?
Kwa wapi?
Yaani leo hii ukienda China, kwanza ni nchi ambao wamefuta umaskini.
Ndio.
China hawajui kwenye umaskini, lakini angalia vitu ambavyo wanavifanya. Na si kama wana elimu kubwa.
Angalia shule yao, angalia shule wanafundishwa vipaji bro.
Yaani vipaji.
Yeah.
Mimi kuna video zina trend, wanaweka watoto wa Afrika, watoto wa Kichina, wanakoki zile bastola zile kaka kaka kaka, wanafundishwa, wanazitoa zile mashini gani, wamevaa combat za jeshi. Huko Afrika wanacheza mapiano, hatuele hatuele vitoto vidogo hatuele sasa unashindwa kushangaa. Alikuwa rais wa Marekani kipindi hiko, Donald Trump, alikuwa ana invest sana katika nchi ya India ili ije kuipiku China kimaendeleo, ili aidhoofishe kimaendeleo. Ka invest pale, lakini wanasayansi wakaja kumfuata, akamwambia mzee, jambo utakuja kulifanya alipo ili India Ifikie China ilikuwa leo, wao wanabidi wafanye kazi zaidi ya miaka 200 mpaka 300. Sasa vipi kuhusu sisi?
Hatari.
Mtihani, mtihani, tuna safari ndefu sana bro. Hili swali mbona liko nje ya uwezo wangu? Aisee, hii swali ya Mungu mbona liko nje ya uwezo wangu ndugu yangu? Yaani maana nimerudia mara 10 10 katika ubongo wangu. Ridhaa ya nafsi. Aisee. Aisee, itabidi nichukue muda kidogo kuweza kulijibu hilo swali.
Ridha ya nafsi inakufanya una cover everything.
Yeah, okay, hapo ndo nimekupata sasa.
Unaelewa? Yaani unakuwa unacho au huna, umelala hujalala, umeona, umekula hujakula, wewe nafsi yako unajua kama Mungu yupo, kesho atanipa.
Na. Atanipa. Aisee, hapo sasa ndo nimeweza kuelewa. Unajua katika hii dunia hiyo watu walithamini, lakini mtu ambaye anathamini umuhimu wa maisha, kwamba mimi niko, yani niyafurahie haya maisha, huyo ndo atakuwa na, yani kwamba hata akikosa yeye haudhuniki, yani kwa sababu bado anaishi, kwa sababu vitu ambavyo anavyopewa ni vikubwa zaidi kuliko hata hivyo chakula. Leo kama tuna uwezo wa kuona, tunaongea, tuna communicate mimi na wewe hivi, hii ni baraka kubwa sana, lakini watu hawajui. Lakini mtu ambaye anajua, yani hata akikosa leo kipande cha mkate hajutii, kwa sababu anajua yani mwili wangu tu wenyewe ni wa thamani kubwa kuliko hata hichi kipande cha mkate.
Watu hawajui.
Kwa hiyo anakuwa na furaha muda wote.
Kweli.
Kisa kwa mtu ambaye hafahamu kitu kama hiki hapo, akipatwa shida kidogo, akikosa kitu ndo ataanza kunungunika, hata yani furaha imekakakosa.
Ananungunika.
Ukija kumuuliza ni nini? Ah, nimekosa kitu fulani. Kuna nyumba ilikuwa inajengwa jirani, umeona? Yani ina gorofa hivi, furniture ndani nzuri, vitanda, makabati yale ya ukutani, kuna swimming pool inajengwa, nyumba kweli. Sasa kuna fundi mmoja pale ni ustazi mashallah. Sasa nimekaa, akaa niangalia, da nimekaa, da sema jamani.
Nashangaa.
Nashangaa ni nyumba tuko jirani kabisa, nyumba ya kwetu ya tatu hivi ndo kuna hilo gorofa ile hapo. Nashangaa hivi. Sasa nikamwambia da, hivi kweli mtu atakuja kupata vitu kama hivi kweli? Yani nikaa nasema hivi kweli mtu ataweza kufanikiwa kupata vitu kama hivi hapa? Yani nikaa kama naumia katika nafsi yangu, yani hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo yani wanapewa watu special.
Watu special.
Akaniambia, Sheikh Hassan, wewe jinsi ulivyo wewe una thamani kuliko hata hilo jumba na vyote hivyo unavyoviona katika ulimwengu huu.
Hujamuelewa.
Nikasema sijakuelewa. Akarudia tena, wewe una thamani kuliko hata hivi vyote, hata mtaa mzima huu unaoona huo. Nikamwambia mimi sijakuelewa. Umeona? Akaniambia sasa Sheikh Hassan, nataka nikupe mfano mmoja. Mimi nataka nikupe hii nyumba ila nikutoe macho. Je, uko radhi? Nikasema hapana. Akaniambia sasa macho yako yana thamani kuliko nyumba hii na vyote vyote ambavyo viona. Utakuwa ni mtu wa ajabu leo tukukate miguu afu tukupe hii nyumba.
Kukupa nyumba kweli.
Kwa hiyo jinsi ulivyo wewe ni una thamani kuliko unavyoviona hivi vyote hivi. Kwa hiyo jikubali na kuwa na imani katika moyo wako.
Maana tayari.
Da, nikasema ehe, dawa imeniingia sasa. Dawa imeniingia sasa. Kwa hiyo kama ulivyosema, yani ndo hivyo, yani ukiwa na ridhaa katika nafsi yako kila kitu utakiona kiko sawa. Kupitia kipaji ama kupitia
Chochote vile.
Da, aisee, leo mbona nimepigwa maswali ambayo ni heavy leo. Nashindwa hata kujibu nini. Kuhusu kwenye kipaji, mimi naamini kipaji, unajua kitu wanasema kitu ambacho unapenda kukirudia rudia, hiko ndio kipaji chako. Maybe unaweza kukaa labda unacheza chezea mambo ya edit hicho hapo hapo. Mimi nilivyokuwa sijajua jinsi nini, nilikuwa napenda muda mwingi nikitoka tu chuo nachukua laptop yangu nafanya fanya hivi. Nilikuwa automatic nimependa tu mambo ya habari habari tangia niko shuleni huko huko huko, ndo nipoelekea huko, ndo kipaji changu huko. Kwa hiyo kama wewe bado kama hujajua kipaji chako, jaribu kuangalia kitu gani ambacho unakipenda mara kwa mara ukifanya.
Right.
Basi hiko ndo kizingatie katika maisha yako. Tumia invest, tumia muda wako mwingi, jaribu kufanya research sana. Hapo hapo wekeza. Utakuja kuwa ni mtu wa tofauti sana katika ulimwengu. Ulimwengu unakutegemea wewe, sio wewe, yeah, yani ulimwengu unakuangalia wewe, nini unataka kuwaonesha watu katika hii dunia.
Kweli.
Na nakuhakikishia utakuja kuwa ni mtu wa tofauti kabisa.
Naam, naam.
Yeah.
Nimependa jibu lako kwa sababu nimeelewa.
Yeah.
Swali yangu ilikuwa ngumu kidogo lakini umejua kujibu.
Yeah, yani hata hapo nahisi kama bado sijafikia ile level ya kujibu.
Ni sawa, ni sawa, ni kwamba wewe unaangalia kitu unachokipenda na unakifanya kidogo kidogo, unapanda unapanda mpaka ufike level ukiona kama wewe ushakaa sawa, hiyo ndo Na kitu ambacho unatakiwa kujifanya kwenye maisha yako na kuonesha value ya maisha yako.
Kidogo kidogo na level ambayo Kujifanya kabisa. Sawa, nataka tu discuss kitu kimoja, tukielekea huku Asia huku kwamba mmiliki wa TikTok ndo ametajwa kuwa ndo tajiri namba moja kwa sasa hivi katika ukanda huu wa China huko, umeelewa, na utajiri mkubwa sana, umeona. Lakini sasa watu wamehoji mavazi yake. Yaani amekuwa ni mtu fulani ambaye anavaa vinguo ambavyo yani sisi havieleweki, binafsi hata mimi naweza nikamshinda, umeona.
Like,
Kwa nini watu wakubwa waliofanikiwa mara nyingi wanakuwa wanavaa simple sana, tofauti na sisi ambao wa hali ya chini lakini tunavaa yani do micheni nini na nini, mtu kashaini.
yeah.
Lakini matajiri wakubwa hawana mambo kama hayo.
Fashion. Fashion.
Unakuta mtu kingu kama tajiri yule Mark Zuckerberg yule mwenye anaomiliki WhatsApp, yani mpaka unasema huyu vipi huyu, kinguo chake kama cha kijivu kijivu, matilioni ya pesa anayo, bilioni kwa nini muonekano wao unakuwa ni simple sana wakati wana pesa?
Facebook. Kila siku anarudia nguo ya real moja. Mimi nitakwambia kitu bro, hawa watu wa biashara. Kwa mandhari yangu mimi nakupa jibu nachoelewa mimi.
Ndio.
Hawa watu ni biashara, wanajua thamani ya pesa, naelewa. Hawajali muonekano, hawajali fashion. Ani macho yao na akili yao wanawaza jinsi ya kupata hela, vipi naweza kupata income, unaona. Kwa hiyo utaona, ndio maana ukiona wanavaa nguo, mradi unajistiri, unavaa nguo simple, tofauti na sisi watu wengine tunapenda kuvaa Armani, tunavaa Prada, sijui nini, mabrand kubwa kubwa, Gucci Gang, sijui nini, hatari, mabilioni ya hela.
Tunatupia nakwambia, bado hujaweka kofia, miwani, sijui saa, cheni, umeona, brandi kubwa, lakini wao hawapo hivyo.
Unaona hivi na viatu hawapo hivyo, sababu wao wanawaza sana jinsi ya kupata hela vipi. Hawaoni mavazi na
Na kuna mmoja aliniambia pia ni muda, hawana muda wa kuchagua nguo, leo nitavaa nguo gani.
hawana muda yeah.
Kama yule anakuwa na kazi seti nguo zake za zile zile unazoziona, lakini sio kama anarudia. Hiyo utakuwa sababu baili gani na wewe una pesa mabilioni unarudia nguo.
Arudia mara nyingi ya.
Wewe utakuwa ushetani sasa huo, umeona. Kwa hiyo muda pia unakuwa hawana. Alafu sasa hivi kufanya decision, leo ni yani anapoteza time. Wenzetu muda ni mali. Lakini sisi hapa kwanza wanakuwa na watu wao kwa kununulia. Yeye hata sidhani kama ataendaga dukani. Lakini mwangalie kama Elon Musk, tajiri namba moja, lakini anavaa kichekesho. Ni yani kachomekea chomekea tu. Yani hana hata mvuto, vinguo sio limeandikwa sio America nini, kofia imekaa vibaya vibaya, sasa hata vindevu hajanyoa.
Kawaida tu.
Yani huyo umeona. Lakini angalia huko kwenye benki kuna mzigo. Dunia nzima mnakaa.
Angalia akaunti yake inajaa.
Angalia huko kwa hiyo mimi nasema ni kwamba yani wao hawajali kuhusu muonekano. Wewe ni jaji kuhusu vitu vyangu huko nyuma.
Vitu vyangu mavyuma.
Maroketi nayo yarusha, sijui mnaenda na sambaza ma internet sijui dunia nzima. Yani hivyo ndo vinamwa, lakini yeye is nothing. Yeye anachukulia kama mimi ni mtu ambao tu wa kawaida. Yani vitu ambavyo navifanya huku ndo vinanipa value.
Napa value kweli.
Lakini sio kama utanijaji kwenye nguo, mavazi niliyovaa, basi yeye akili yako itakuwa ni mbovu sana.
Hauna akili kweli.
Bana, katikati hapa kumetokea vitu vingi sana. Mashariki ya Kati vita vinaendelea, huku nyumbani mambo yamekuwa hivyo, lakini kuna video moja ilitrend hapa juzi. Kuna mama alikuwa anampiga sana mwanae, anamchapa anamchapa anamchapa, umeona eh? Sasa nini kimetokea ni kwamba majirani wakamrekodi ile video. Baada ya hapo wakaiposti katika mitandao ya kijamii, yule mama akashtakiwa. Nadhani kesi bado iko polisi. Maisha tulikuwa tunaishi zamani na sasa hivi yamebadilika.
Imebadilika.
Sijajua vizuri huruma imekuwa ni kubwa sana ama malezi yamebadilika. Mimi nilikuwa napigwa mpaka unashangaa, mpaka nasema hivi ni mzazi wangu ama na nani? Nilikuwa napigwa sana. Tena nilikuwa nasangia napigwa na vizuri, rafiki zangu wamekuja ndio napigwa pale pale, nikikosea napigwa pale pale. Sasa nashindwa kuelewa kipindi hiko, je, tulikuwa hatuna hizi mitandao labda kurusha, ama kizazi cha sasa hivi kimekuwa soft sana, watoto hawataki kupigwa. Mimi nakumbuka kuna kisa kimoja tulikuwa tunafuga kanga hawa. Kuna wako kama kuku. Nimetoka tumewatafuta huko sasa tukawakamata. Rafiki yangu ndo akakamata. Na mama alisema nitakayekamata nitampa zawadi kwa sababu alikuwa ametoka nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo rafiki yangu kaka akamshika hivi, anakimbia pale kama ili apate zawadi. Sasa mimi nikampola ili nionekane mimi ndo nimemchukua yule, nimemkamata ili nipate ile zawadi. Kwa hiyo ya Mungu si mengi ya Sumani. Yule akanidonoa, akaning'ata hapa, nikamdondosha. Pap! Umeona? Ah, kaka nilipigwa kibao yuko. Sikuwahi kujua kwamba nyota zinaonekana mchana. Umeona? Nililambwa kibao pa! Umeona? Nilipigwa mbele za marafiki. Da, nikasema ehe, aibu gani? Sasa hivi imekuwa vipi yani? Nyinyi sijui kwani mshapigwa, ushapigwa?
Sana bro, mpaka bakora imekatika. Mpaka bakora inaongea, mpaka mwili naacha alama damu. Yaani kusema kweli ni kizazi ya sasa hivi bro. Yaani tofauti na kizazi ya zamani. Zamani tulikuwa tunajua kama hata ukisikia au ukiona mtu mtoto yote ambaye hajakaa sawa, unasema huyu hajapigwa na babake alipokuwa mdogo. Sasa hivi tunaongea hivi. Unaona? Ukimwona mtu hajakaa sawa, anayumba yumba hivi au hajapigwa na babake.
Hajapigwa.
Ina maana gani? Sisi zamani tumepigwa sana. Mtu anashikishwa adabu akiwa kwenye bakora, yani anachapwa vizuri anakaa sawa. Lakini nategemea pia na amri ya mtu, yani mtu akifika mpaka miaka 10 hivi ndo anaanza kuchapa chapa anakaa sawa. Kwa sababu kuna vitu vingine mtoto anafanya maksudi akiona mzazi haongei.
Haongei.
No, anajua kama ni makosa lakini yeye anapenda kuifanya, anafurahi kuifanya, anarudia, anafanya, anamwangalia mzazi wake au wazazi wake wanafanya, watareact vipi. Wakikaa kimya basi mtoto ameshaharibika na mtoto wako wewe lazima umsimamie. Utamsimamia vipi? Utaongea, acha kufanya hivi, haifai, aibu. Atasema sawa, anaweza pia kaendelea. Hajaona madhara yake. Lakini sisi tumeonyesha madhara ya vitu ambavyo tumefanya kwa kutumia bakora. Chap, unakaa sawa.
Ndio,
Ukilia bila sababu, chap, unanyamaza.
Unanyamaza. Mimi nakumbuka kipindi kwa sisi tunakuwa tulikuwa tunapigwa na jamii, yani mtoto majirani, ndio tunachozungumzia.
Na mpaka na majirani bro. Mpaka na majirani, sio nyumba.
Yani kulikuwa kuna falsafa anasema kwamba mtoto wa mwenzako ni kama mtoto wako. Yaani mimi sio nikaona mtoto wako anafanya labda anapiga wenzake eti nikamwacha. Mimi nimepigwa sana na watu. Tena nikifika nalia, mama akiona mimi nalia ananiongezea tena. Anafanya kupiga. Nachapwa tena kwa sababu anajua kwamba huyu mtu mzima ameona mimi nimefanya kosa, hataki nione mimi nikirudie tena hilo kosa. Tangia mzazi anakutuma anamfanyia mkono hivi. Ah, sijui kama na alama huko nilikuwa napigwa mpaka narushota kiti, umeona.
Kwa mbali namrushia
Lakini mzazi pale ndo nakuja kugundua leo, mama kumbe alikuwa ananiandaa nije kuwa mtu fulani.
baadaye. Kweli. Language ndio ni kitu.
Language. Kwa mimi naona lugha ni utambulisho wa jamii ama watu ama sehemu fulani. Umeelewa eh? Leo ukienda Uingereza huwezi kukuta wanaongea Kinyamwezi, kilugha au huwezi kuongea wanajua Kitanga, wanaongea Kitanga. Ina maana wanaongea lugha fulani. Kwa hiyo ule ni utambulisho wao. Ya lugha, ukienda sehemu fulani unaongea. Kwa hiyo mimi nahisi kama lugha imekuwa kama ni utambulisho wa jamii, watu na pia ndo kitu cha kuwasiliana, mawasiliano.
Aiwa.
Ni kwa mimi na define ni utambulisho pia kama ni mawasiliano. Tuna communicate iwe rahisi zaidi katika kuendesha maisha yetu. Bila lugha sisi tungekuwa tunaishi vipi? Yeah. Ndio
Kuna watu wanaongea wana communicate na firimbi. Chu, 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 chu.
filimbi.
Na pia anaambia signs alama.
Sasa ndo ujue ya Mungu ni kuna wengine hawajui kuongea lakini wana communicate ya
Lazima jinsi kwenye communicate. Sasa kwangu mimi lugha naiona is a way of communication. Jinsi ya mimi na wewe kuweza kuongea na kuelewana.
Kuelewana.
Unaelewa? Sio kitu kikubwa sana. Vipi mimi na wewe vipi mimi na wewe tunaweza kuongea na communicate? Vipi mimi niweze kukufikishia ujumbe fulani na wewe unaweza kuelewa? Haijalishi mimi niweze naongea fluent Kiarabu, fluent English au fluent Kiswahili.
Kiswahili ndio.
Lakini kuna muda ulikuwa na yani kuna kitu kilikuwa kinanishangaza sana. Mimi nilikuwa naongea Kiswahili nilikuwa Tanzania back then, Tanzania, unaona, mpaka sasa hivi yani.
Ndio.
Yaani kuna watu mpaka wanakasirika. Unaelewa? Sasa mimi kosa yangu nini? Kosa yangu kuweza kuongea lugha yako au Au kosa yangu mimi sitakufundisha lugha yangu. Kwa sababu ukinicheka mimi sijui Kiswahili, angalia wewe. Kwa sababu Kiswahili mimi nasema lugha yenu. Mimi kuja kwenu nikajifunza lugha. Kwa hiyo wewe unatakiwa kuona aibu hujui lugha yangu mimi.
Sasa.
Hutakiwa kukasirika mimi najua lugha yako wewe.
Exactly.
Unatakiwa kunipokea vizuri.
Yeah.
As long as maneno nikiongea mimi wewe unanielewa inatosha.
Yani
Alikuwa kuna mtu alikuwa sana alikuwa ananikasirikia nikiongea. Sasa mimi naongea Kiarabu, yeye Kiarabu hakijui.
Akijue.
Sasa mimi ndo natakiwa nikucheke wewe. Mimi najua lugha yako Kiswahili na mimi tena naongea Kiarabu, lakini wewe Kiarabu hakijui. Wewe ndo unatakiwa ujicheke nafsi yako. Watu wanatakiwa kucheke wewe, sio mimi.
Kwenye maisha watu kwamba hawa kwanza wakubali, yani pia washukuru sana kuwepo. Inawezekana alivyosema hivyo ndio sababu ya wao ya kupata motisha kujifunza zaidi. Umeelewa? Lakini upande mwingine anakosea. Yaani kuna mawili, either alikuwa yuko upande wake, pengine hukujua, pengine labda kumotivate wewe ujifunze zaidi. Lakini kama alikuwa ana lengo lingine ambalo si kama hilo, alikuwa anakosea sana. Zetu kwa tumekutana kule baharini kule, tulikuwa naongea, mimi nilikuwa naongea sana methali au ngurumapo simba ucheza nani. Ulikuwa una note kabisa.
Na note
Umesema vipi, umesema vipi? Nilikuwa yani najua mimi sikuwahi kujua kama wewe ni mtu mimi nilikuwa najua wewe umetokea tu Tanga, umetokea wapi, labda zile methali unakuwa uzifahamu, lakini sikujua, tulikuwa tunaongea vizuri kabisa. Yaani kuna Watanzania hawajui Kiswahili, unajua hilo?
Na ndio.
Yaani ukienda vijijini bro, kuna watu Kiswahili pia ni shida. Sasa kama taifa langu tu leo kuna lugha yetu mama watu hawajui, leo vipi unamcheka mwingine ambaye anakuja kujifunza?
Unamcheka mwingine ambaye akajifunza.
Utakuwa akili yako kishenzi.
Kweli.
Yeah. Nataka nikuulize hapo hapo. Siku ya kwanza unakuja Tanzania, unashuka Tanzania, kitu gani ambacho kilikushangaza sana cha tofauti ukasema bora balaa sasa hii?
Kusema kweli jinsi watu wanavyoishi imenivutia sana. Yani nimeona nilipotokea na nilipofikia, jinsi wanavyoishi watu ni simple sana. Na mimi nafsi yangu napenda maisha ya simple sana yani. Mpaka watu wanashangaa. Wewe ulikuwa pia najua ulikuwa unakaa pale na watu wa aina gani.
Ndiyo.
Lifestyle pia, lifestyle tofauti na lifestyle yetu.
Lifestyle.
Yani maisha ya chuo tofauti na maisha ya chuo ukiona kwetu sisi.
Ma story vikundi vya watu vinakutana nini.
Story. Kundi,
Hapa kidogo imekuwa sio kama kule.
Na hivi yani. Hivyo tu vitu ambavyo vilikuwa nani sana yani.
Na tunashukuru sana kwa support yako ambayo unatufuatilia zaidi katika mitandao ya kijamii. Katika Instagram tunatumia Vast Topic, vile vile katika TikTok tupo, katika YouTube pia tupo. Kwa support yako kuweza kutufollow na kama kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu itakuwa ni vizuri zaidi.
YouTube pia po.
Kwa hiyo kama kuna ushauri, maoni, chochote kile, we comment hapo, sitaona comment yako. Na next time tutaanza kuinvite watu kwamba tutakuwa tunakuja hapa na chochote kile unataka kuzungumza, basi sisi tunakaribisha. Na biashara yako sisi tuirushe, sisi hatuna noma.
Tuna noma.
Wazee wa mishikaki pale tutarusha sana. Yaani sisi hatuna noma kabisa yani, umeona. Kwa hiyo nashukuru sana kwa time yako kuweza kutusikiliza kuanzia mwanzo mwisho wa kipindi hiki mpaka sasa tunahitimisha. Nikushukuru sana kwa muda wako pia. Jina langu naitwa Hassan Nasoro, niko na mwenzangu hapa.
King Fahad.
Ya, tukutane mpaka next nyingine, siku nyingine tena katika kipindi hiki bora, kipindi cha Vast Topic, au sio bana?